Amen. Hebu chukua Biblia, walio na Biblia. Biblia. Lolo lwandeta uone manne, akumbe ule mumona naina kabisa hivi. Wengine, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende kwenye Injili ya Yohane sura yake ya 20 mstari wake wa 19 hadi 23. Msomaji mzuri, mimi nina Biblia ya tafsiri. Biblia ya tafsiri nisomee kwanza hapo hapo. Yohane Injili sura 20 mstari wa 19 hadi 23. Hapo naweza kushia 22 tu.
Tunasoma katika jina la Yesu, Yohana Injili 20:19 hadi 22.
Hadi 22, shia 22.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo imekuwa ni siku ya ushindi. Siku ambayo Bwana Yesu alikufa, akateswa. Unajua unabii ulitabiriwa sana katika Agano la Kale, wametabiri sana mambo mengi kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Huyu mtoto atazaliwa na bikira na atakuwa ni muujiza, na ni kweli akazaliwa kimuujiza. Na wakati alipozaliwa kimuujiza akakuwa katika mji ule wa Nazareth. Wakati alipokuwa katika mji wa Nazareth, watu wote walikuwa wanamuona mtoto wa Yusufu mtu wa kawaida kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kwenda kutengeneza sijui nani kitanda chako unaenda kwake. Alikuwa mseremala mzuri sana. Wataalamu wanasema hivi, chochote huyu mtoto Yesu wakati angali na baba yake, kama mtu kama seremala, chombo chochote alichokitengeneza kama mtoto kilikuwa kinapendeza sana. Na watu wote walikuwa wanakataa hata baba yake asimtengenezee kama ni kitanda, kama ni meza, kama ni nini, kama ni kabati. Huyu mtoto wako huyu tunaona ana mikono mizuri anatengeneza. Yaani vitu ambayo huyu mtoto alivyokuwa akivifanya fanya angali mtoto vilikuwa vya kushangaza shangaza kushangaza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na katika maisha yake akawa mtu mwenyewe alikuwa na maneno mengine magumu magumu. Kama jana ibada letu la asubuhi tumelishwa mifupa kwa wenyewe hawakuwepo. Kulikuwa maneno mazito ambayo yalianguka, yawezekana kama ungali mtoto mchanga hutaelewa. Na baada ya hapo tukapokea ujumbe ambao ulikuwa ni ujumbe semina. Ile tunaita ni ujumbe semina kwa ibada ya jioni. Kumbe hapa kuna jaa walimu wa Biblia wako wengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jana mimi nilijiona wa ovyo ovyo. Nilijiona wa ovyo ovyo kabisa. Acha niwaambie ukweli. Kumbe mambo yanafichama. Kuna watu wanafichama. Yaani ule mstari, acha niwaambie, ule mstari ambao mhubiri wetu wa jioni alihubiri, tulisoma mstari gani?
Yohana 3:16.
Ngapi unasema nini?
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
Si ni mstari ambao watoto wetu ambao tunaitwa wa Sunday school, eh? Na hao kama anasema hivi kwa sababu ni mtoto wa Sunday school. Nikiuliza mtu mkubwa hapa unikariri huu mstari hataweza. Unaweza? Ulipita kwenye Sunday school. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu atakayemwamini asipotee awe na uzima wa nini?
Wa milele.
Huu ndio mstari kuu wa Biblia mzima. Amen.
Amen.
Mahubiri yote tunaweza kuhubiri, tunahubiri yake na nini na Pasaka na Pentekoste na nini na kila kitu kimetokana na huu mstari huu mmoja tu, ambao tunasema ni verset mère de la Bible.
Mstari mkubwa. Lakini tunautupilia kwa watoto tu akariri hivyo. Mstari mkubwa ambao ukianza kuuchambua ni semina ya miezi na miezi tunafanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunakwenda kusoma mahali hapo huyu mtoto wakati alipokuwa kama vile nasema, akaendelea akawa na maneno mengi katika maisha yake. Siku moja akakutana na Wayahudi akawaambia kituko. Yesu niki kihekalu chenu ambayo hekalu ambayo mmejenga hii hekalu naweza nikaibomoe mimi. Na baada ya siku tatu naimaliza kuijenga. Mpaka wakamwona na kichaa. Lakini huyu mtoto wa Yusuf naye ana maneno, anakuwa na maneno mengine ambayo ni ya kichaa. Hili hekalu tumelijenga miaka mingapi wachungaji?
40.
Miaka 40 tunalijenga. Anasema anaweza kuibomoa na baada ya siku tatu anamaliza. Ataita wafundi wa kutoka wapi? Dans 3 jours unamaliza kujenga. Lugha ngumu. Amen.
Amen.
Lugha nini? Nzito nzito. Mpaka ikatokea wakati wa utimilifu wa lugha yake ukaja kutokea. Siku moja wakamwona akiwa akifanya miujiza yake pale, wakasema huyu atuweki katika ulimwengu. Wakambeba, wakamuua, wakamaliza, akazikwa. Baada ya siku tatu Yesu akafanya nini? Akafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ujumbe wetu wa siku ya leo ni neno ambalo Yesu alipokufa akazikwa na alipofufuka, kwenye kinywa chake alichotamka ni ujumbe, akapatia kanisa libaki na ujumbe huo. Alipofufuka, katika mtu tumesoma kwamba alikutana na wanafunzi akawaambia neno moja, akasema nini? Amani iwe kwenu. Ni ujumbe wa ufufuo.
Amen.
Alipofufuka tu, hebu hapa wamama au wamama, acha niwaambie, hii neno ufufuo wataalamu wanalichunguza katika lugha ya Kigiriki, wanasema anastasis. Ufufuo maana yake anastasis. Anastasis ni kufanya nini? Kufanya kitu tena upya. Anastasis ni kama vile mtu anaweza unafilisika katika, tunakuwa fulani anafilisika katika hali ya utajiri, lakini watu wengine wanasema fulani tunaona tena anafanya nini? Bwana pesa wabila walunge tena fulani yuko anafufuka. Anastasis. Unaweza kufufuka kwa njia nyingine, ulikuwa kabisa unarejea katika hali ya kiroho, lakini watu wanakwenda kuona kwamba fulani anakuwa anastasis, anafufuka. Siku hii mara nyingi huwa nasema hao wamama hao, wamama mpo bacha naye mwaya ule bose ndabenu ya monyai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu Yesu wakati mwingine huwa najiuliza mpaka nikawa nasema kwamba huyu Yesu angezaliwa na mwanaume ingekuwa muujiza mzuri sana. Kwa sababu hata wenyewe walimzaa Yesu akazaliwa kimuujiza, na baada ya hiyo kuzaliwa akafa akafufuka mtu wa kwanza. Ukianza kusoma pale, watu wa kwanza kutokewa na huyu Yesu hakuwaacha wa kina mama. Huyu Yohana utasoma pale kwanza sura mstari wa 11 hadi 18. Yesu alipofufuka watu wa kwanza akuja kujitambulisha kwa wanaume. Amechangia.
Amen.
Watu wa kwanza ambao Yesu yeye kufufuka akaja akajitambulisha, walianza kumuona ni mwanamke. Nakwenda kukuta pale kwa mstari wa 11 inasemekana alikutana Mariamu Magdalena. Huyu Mariamu Magdalena alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu sana tangu mwanzo wa huduma ya Yesu. Yesu kuanza kufanya miujiza, alikuwa ni mwanamke mwenyewe, alikuwa na mapepo. Na siku hii Yesu, Bwana Yesu akaja akamkuta, akaondoa pepo zake, akasema nitashikana na wewe. Na mahali popote Yesu alipokuwa akienda anatembea, alikuwa na Mariamu Magdalena. Magdalena ni jina ambalo linatokana na mji wa Magdala. Wakawa wanasema huyu Mariamu huyu tumtofautishe na Mariamu, wa Mariamu wako wengi ndani ya Biblia. Huyu ni Mariamu ambao wa mji wa Magdala, ndio akampa jina Magdalena. Huyu akafunuliwa Na Yesu alitoka, aliposikia kwamba Yesu amekufa, akaenda kama desturi ilivyokuwa wanawake, akaenda akaweka nini mafuta aende kupaka mwili wa Bwana Yesu usioze. Wakati alipofika pale kaburini, akakuta kuna watu, kuna wamalaika. Wamalaika wakauliza, akaanza kuogopa. Wanamuuliza, unaenda wapi? Mimi nakuja kumpaka Yesu, huyu mtoto mwana wa Mungu, nakuja kumpaka mafuta. Wakamwambia hayuko tena kaburini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hayupo tena wapi? Kaburini. Mariamu akaondoka, ndio akaenda kupasha wanafunzi habari. Kwa mstari wa 19, wanafunzi hao wakina Petro, wa Yohana na wengine wote, kulingana na desturi, sheria za Kiyahudi wakati ule, wakawa wanatetemeka, itasikikaje? Sisi Bwana Yesu amefufuka, watasema kwamba tumeenda kuiba mwili wake. Tuikae ndani ya nyumba. Wakaenda kwenye orofa wakajifungia ndani ya nyumba, wanafichama. Yesu akaangalia, mbona hawa ndio walikuwa watu wangu wa mwilini hao? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walienda wa kwanza kwenda kumuona Bwana Yesu, wanawake hawakuogopa. Lakini sisi wanaume tunafichama. Yesu akasema kwamba nitakwenda ili nijidhihirishe kwao wajue kwamba tayari nimefanya nini? Nimefufuka. Yesu wakati wako ndani ya nyumba ya lile jengo wanafichama, wanafikiria huyu mtu kweli kweli amefufuka. Miongoni mwao wakasema haitawezekana, ni mambo mengine tu wanafanya, ni puchi tu. Mtu mwenyewe amekufa duniani nzima hakuna mtu mwenyewe ameshafufuka. Kwa Yesu kweli ataweza kufufuka? Wako katika ile hali ya kujiuliza uliza hayo maswali. Mwanaume akatokea bila mlango kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipojitokeza kwake kwa wale wanafunzi wake, jambo alilowaambia, neno la kwanza akawaambia nini? Amani iwe kwenu. Amani iwe kwenu. Amani ni shalom. Katika Kiebrania wanaita shalom. Shalom ni kama salamu, walikuwa wanasalimiana hivyo hivyo. Lakini pamoja na hayo, aliona kwamba hawa watu ambao ni kanisa nimelitayarisha, kanisa lazima liishi katika hali ya amani. Ndio akamwambia amani iwe kwenu. Ujumbe wa Yesu alipofufuka kwa kila Mkristo siku ya leo, amekuambia kwamba amani iwe kwenu. Kuna aina tatu za amani. Amani ya kwanza ni amani kati yetu na Mungu. Amani kati yetu na Mwenyezi Mungu. Na hii amani ambayo ukitaka kati yako wewe na Mwenyezi Mungu ni amani ya kutubia dhambi zako. Hebu nisomee kitabu cha Isaya 59 mstari wake wa pili. Isaya 59 mstari wa pili.
Tunasoma Isaya 59 mstari wake wa
Mwingine atasoma Yeremia 5:25. Soma Isaya.
Isaya 59 mstari wake wa pili, neno la Mungu linasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha na ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Yesu alipofufuka akaachia kanisa ujumbe kwamba amani iwe kwenu, amani iwe ndani ya maisha ya kila Mkristo, niwe mtumishi, niwe na mtu wa amani. Na akawaambia wakati huo wanasema kwamba amani kati yetu na Mungu ni kitu gani kinatoa amani? Amani ni kama vita, ni matatizo. Na kati yetu na Mungu, wakati unapotenda dhambi, kati yako na Mungu kuna matatizo. Amani ni jambo ambalo linatafutwa katika ulimwengu siku ya leo. Mchungaji, kuna mhubiri nani mwenyewe aliombea nchi yetu ya Kongo, akasema wakina MONUSCO na wengine hao wote hawezi kuleta amani katika nchi yetu ya Kongo. Mamikutano ifanyike ya nani upatanishi ya Sun City na wapi na wapi na wapi ya kuleta amani katika nchi ya Kongo, haitawezekana.
Kwa sababu gani? Kuna matatizo. Watu wanatafuta amani kwa sababu amani ni mwisho wa nini? Wa vita. Amani ni mwisho wa tatizo, wa shida. Na amani kati yetu na Mungu ni wakati tunapotenda dhambi, kati yako na Mungu kunakuwa tatizo. Ili urekebishe ni kutubu. Amen.
Amen.
Ili urudishe amani ambayo unaitafuta lazima utubu dhambi. Kuna baadhi ya watu mpaka sasa hivi hawaoni kwamba anapotenda dhambi kati yake kuna matatizo ya Mungu. Anajiona ni mtu wa kawaida tu. Dhambi ndio inatutenganisha na Mungu. Lakini asili ya Mungu, Mungu anataka tuishi tuwe pamoja na yeye. Kati yetu na yeye kuwe amani. Na kama tunapotenda dhambi bila kuitubia, kati yako na Mungu kuna matatizo. Unaweza ukaimbe, unaweza ukafundishe, unahubiri kama mimi na mwingine na mwingine, na kuomba Mungu na ujazo la Roho Mtakatifu. Kama kati yako na Mungu kuna kitu kinawatenganisha, haitawezekana kati yako, kuna shida.
Amen.
Ujumbe Yesu alipofufuka alijua kwamba kanisa, ukisoma hii Injili ya Yohana sura ya 17, kuna maneno ambayo alisema ile sala yake ya ukuhani, ile sura ya 17 ya Injili ya Yohana, aliachia kanisa, aliambia kwamba Baba, mzigo mission ambayo umenipa katika ulimwengu nimeimaliza, nimeikamilisha. Na kama nimemaliza mission yangu, hawa ulionipa, hawa wanafunzi ulionipa mimi, unajua wanaishi katika ulimwengu ambao unajaa matatizo ya kila aina, hawataweza. Naomba wawe kitu kimoja na amani kati yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amani, tafuta amani na Mungu. Tunaishi, tunatembea, tunafanya lolote kwa sababu Mungu anatulinda. Lakini tafuta amani. Unapotenda dhambi unaharibu amani kati yako na Mwenyezi Mungu. Amani ya pili ni amani kati yetu na watu wengine. Nisomee Waebrania 12 mstari wa 14.
Tunasoma Waebrania
12 mstari wa 14.
12 na 14. Neno la Mungu linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tafuta amani, wanasema hivi ni chaste. Mimi sijui Kiingereza vizuri, huwa na kifanya fanya hivyo. Chaste. Chaste mnasema ndio ni kushase, kama vile kwenda waimbaji wale wawindaji. Kuna watu ambao wanajua watu walikuwa wanawinda nyama kule kwetu. Kule zamani. Katika asili yetu watu walikuwa na mbwa, wanafuga mbwa sijui nini. Yale makengele wanaenda yaani wanaweza kutoka hapo mpaka kufika kwetu kule nani pale kwangu, sijui wapi Mapisbor kwenye naishi. Lengo lao ni nini mpaka waue ule mnyama? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio wanalinganisha kwamba hii lugha ambayo huyu mwandishi aliandika hapa, tafuteni kwa bidii, kuwa na utafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Unajua hapa ndio shida ambayo Ibilisi analeta ndani ya kanisa. Kanisa Ibilisi analeta mvurugano, analeta mambo mengi ya huku na huku, ili watu wavurugane, ili watu wafanye. Lakini cha muhimu kutafuta amani kwa bidii. Unaweza kukuta watu wako ndani ya kanisa moja lakini hawana amani. Wengine wanakuwa na matatizo, huyu na huyu hawaonani, hata kusalimiana wasalimiana. Utakuta watu wako katika huduma moja ya maombi, lakini katikati yao hakuna amani. Na mara nyingi huwa nasikitika sana. Waombaji mpo, waombaji mpo. Ewe fanya, nifanyie. Si hawa ndio manabii, ndio kinywa cha Mungu hawa?
Ndio.
Kinywa cha Mungu. Kule kwetu kule mkambi tumetoka. Walileta aibu. Mpaka wanaanza kugombana, kupigana kweli kweli. Na sio waombaji tu, hata na sisi wachungaji. Amen.
Amen.
Hata na sisi watumishi. Najua kama shetani akiingilia kati, watu msipoleta kutengeneza amani ije, Unajua kuna kitu kimoja hata niwaambie. Ndio maana nisema kwamba mhubiri wetu wa jana, ule mwalimu wa jana jioni alifanya semina kubwa. Alisema kwamba Pasaka ni msamaha. Walikuwa hapa, si ni kweli? Msamaha alikuwa namba ngapi? Wale wa binti. Ulikuwa namba ngapi? Hawajui kama namba 6, sijui kama namba ngapi. Namba 4. Eti Pasaka ni msamaha, na ni kweli. Na hili ndio jambo kubwa tena ngumu. Tuko hapa kimwili mwili. Unajua Mungu akitutazama hapa jinsi tulivyo hapa, anacheka cheka. Mungu akituona jinsi tunaimba, tunaruka, tunafanya nini huku, kila kitu na jinsi ambavyo tunasimama hapa, anacheka cheka tu. Unajua katika Israeli siku moja Waisraeli walikuwa wanamwimbia Mungu, wanamwabudu, wanafanya nini? Mungu alisema nini? Akasema, na nyimbo zenu na mambo mengine na sadaka zote ambazo mnatoa kwangu ni mavi. Kwa sababu amani haikuwemo kati yao wao kwa wao na kati yao na yeye Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Na msamaha ndio jambo ngumu, linaangusha watu. Ukienda kuomba mtu msamaha na kukubalia, huyu anapata neema, ni mwenye neema. Unajua kuna watu msamaha ni nini? Kuna wakati fulani ninapokutendea jambo mbaya, wewe usiponisamehe unapata magonjwa, unaumia. Utakuwa mgonjwa kila saa, yaani huna amani. Lakini kuna neno, ni tendo ndogo tu la kusamehe, kuacha, basi unapata raha. Msamaha. Yesu alipokuja, alipofufuka, aliambia wanafunzi wake, amani iwe kwenu. Mahali penye kuwa amani panakuwa na msamaha pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwezi ukafanya amani kama hamjasameheana. Tengeneza maisha yako. Angalia, nimesoma kwamba tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo ndio utakatifu utakaokufanya ufike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku ya leo ya ufufuo wa Bwana Yesu katika dunia mzima, madini yote yenye kuwa hii ndio siku ambayo imefanya dini ya Ukristo iwe tofauti na dini zingine zote. Kama ukiona mtu anakuletea injili nyingine iliyo inayokataa ufufuo. Kwa mfano nilikuwa nikisoma pale jana teolojia mmoja, mwanatheolojia wa Kijerumani anaitwa Rutherford. Huyu Rutherford yeye anapingana na ufufuo. Anasema kwamba Yesu hakufufuka. Yesu tu ule ufufuo ni mtu anaamini Bwana Yesu, basi Yesu anafufuka ndani yako, basi inatosha. Lakini kusema kwamba Yesu alifufuka nani? Physiquement, kama vile watu wanasema mwili wake ulitoka ndani ya kaburi, hamna. Na ni mwanatheolojia. Kwa hiyo wakati mwingine Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kila teolojia ambayo itakuwa inakujenga, ambayo inaambatana na ukweli wa Biblia. Amen.
Amen.
Huyu watu wengi kule Ujerumani wana imani ya namna hiyo la Bwana Rutherford kwamba Yesu hakufufuka. Lakini Yesu alifufuka, na kuna baadhi ya watu ambao walimuona. Hebu angalia ukisoma Luka ile ya 24, wale wanafunzi ambao walikuwa wanaenda wa Emmaus, wanafunzi wawili wa Emmaus wako wanaenda wanatembea. Wakati walipokuwa wanaenda katika kijiji chao, wanaambiana habari. Mtu mmoja yeye mwanaume alipokuwa alifufuka tu akaja katika njia, wanakuwa watu watatu. Wanaenda wanaongelea yule mtu wa watu alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa hivi na hivi, ukimuona kwanza kulikuwa wagonjwa, wengine walikuwa na matatizo, yeye alikuwa anawaponya hivi na hivi. Huyu bwana akamuuliza, mnaongea habari za nani? Sasa akamwambia, sasa wewe haujui hii habari ambayo inatokea hapa Yerusalemu, huu unatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema mniambie. Haujui kama huyu Yesu mtoto wa watu walimuua na tena amefufuka? Hawakumfahamu. Amen. Sasa walipoendelea jioni, usiku unataka kuingia, mwanaume Biblia inasema kwamba akataka kufanya aendelee. Wale watu wana neno lenyewe walimwambia, na ni ujumbe mzuri sana. Walimwambia kwamba Bwana, njoo ukae pamoja nasi kwa sababu usiku umeingia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutafuta amani kwa bidii. Yesu akamwambia wale watu, akamwambia Bwana Yesu, hebu usiku umeingia, njoo tukae pamoja na wewe. Usiku unaweza kukuingilia kwa matatizo. Kuna baadhi ya mambo unakwenda kupachikwa, usiku unaingia. Wataalamu wanasema kwamba ni kiangazi cha kiroho. Wakati huo matatizo yanakukujia, sijui unaambiwa mimi leta huko na huko, unakwenda kupachikwa mambo mengine usiyoyafahamu, usiku unaingia. Na kama usiku unaingia, wala utamwambia Bwana Yesu, njoo Baba ukae pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwambie Yesu kwa usiku ambao umekwenda kukuingilia kwa shida moja. Unatukanwa, unabebeshwa mizigo ya kila aina, sijui nini, unachafuliwa kwa njia moja aidha nyingine. Mwambie Yesu, usiku umeingia, njoo tukae pamoja na wewe.
Amen.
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 Hebu nisomee kwanza hilo andiko nisije nikawa msemaji wa ovyo ovyo. Luka 24 anza mstari wake wa 28 na unashuka kidogo pale.
Luka 24 mstari wa 28. Wakakaribia kile kijiji.
Wakakaribia kile kijiji. Hebu ungeanza pale mbele hapo nyuma kama 26 tu.
26, 25.
Yeah.
Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele.
Ndio. Naye Yesu alifanya kama. Hii lugha ya kama inamaanisha nini? Anchukatena ala. Mevembe tunavuke hivi. Akafanya kama. Ale nebu mjini sababu wenyewe hawajui lugha hii yangu ambayo. Ako na wao kwenye msafara wale wanafika kile kijiji jioni, usiku mnaingia. Biblia inasema Yesu akafanya kama. Endelea, anasema nini?
Naye alifanya kama anataka kuendelea mbele.
Wale wanafunzi tunafika kwetu na yeye anafanya kama asimwete iteso oya bino ni akelele naloke.
Wakamshawishi wakisema,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana umekwisha.
Endelea. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa pamoja na sisi kwa sababu kumekucha. Kuna mambo mengi katika Ukristo yanayokutenganisha, yanayokufanya wewe uvunjike moyo. Usiku umeingia, mwambie Yesu kaa pamoja na sisi. Hebu shuka, kuna mambo baada ya kumwalika Yesu kaa pamoja na sisi, kuna mambo yaliyotendeka. Shuka pale baba.
Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao
Mpaka kipindi chote wajua ni nani na kina nani wako naye.
Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao.
Ndipo sasa macho yao wakafanya nini? Ye! Bwana Yesu asifiwe. Vile vitu huko vile tulisikia kwamba amefufuka, amefufuka.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Macho yao yakafufuka. Ye! Ndio yeye kweli amefufuka. Amen.
Amena.
Macho yao yalikwenda kufunuliwa ama kufumbuliwa kwamba amefufuka, kwa sababu kuna kitendo alivyokaa pamoja na sisi hapa. Kwa sababu usiku umefanya nini? Tafuta kwa amani. Usiku umeingia, tafuta Yesu. Ukitafuta Yesu utafumbuliwa macho, utamuona. Na ukimuona furaha itaingia sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Amani ya tatu. Amani ya tatu ni ya mtu mwenyewe. Amani ya mtu mwenyewe. Unajua kuna watu ambao unasema mtu anaweza kujiingiza katika insecurity mwenyewe. Si ni kawaida. Kuna mambo ambayo yanatokea wewe mwenyewe unakutana pale una tu sasa sipendeke kumuona tu huyu mchungaji. Wewe mwenyewe mimi huko nakufurahia, lakini wewe ukimniona tu Unachimua mwanuli wewe mwenyewe unahangaika, lakini mimi huku niko wangu huru. Amen.
Amen.
Kuna somo moja ambalo nilikuwa nikilifundisha kama semina kubwa kabisa ambayo inasema kwamba Mungu katika malengo yake ya kutuumba sisi wanadamu alituumba ili tuwe watu wa kumfurahisha Mungu. Na Mungu anatafuta ni kitu gani? Mungu anapenda kucheka na furaha na kutuona. Amen.
Amen.
Anapotuona Mungu anapendaka kufurahia. Lakini ili Mungu atabasamu, ili Mungu acheke, lazima uangalie ni kitu gani kinakusumbua, kinakufanya mpaka uwe mtu wa kununa. Yesu alipofufuka aliona kwamba sitawaambia wanafunzi wangu, sitawapa ujumbe mwingine ambao atabaki nao katika ulimwengu huu. Eti sasa anasema ninyi wanafunzi wangu nimefufuka, basi mwende kila mmoja kwao, mtakuwa matajiri huko huko. Lakini aliona kwamba awape utajiri mkubwa ni kwamba amani iwe kwenu katika maisha yenu yote. Amani katika huduma ulionayo ionekane. Amen.
Amen.
Angalia jinsi ulivyo, una nini? Kuna shida gani katika moyo wako? Ni nini kinakusumbua? Lakini dawa iko moja tu. Mwambie Bwana Yesu, niko hapa, naye atakufunulia. Amen.
Amen.
Na baada hapo kuna neno la pili lenye Yesu aliwapa amani. Na baada ya amani, kwa mstari wa 22 Yohana, msomaji wetu ameenda wapi?
Yohane.
Yaani pale aliwapa ujumbe hizi mbili. Ujumbe wa kwanza akamwambia kwamba amani iwe kwenu kwa mstari wa 22 Yohana ili 20 mstari wa 22 kuna ujumbe mwingine wenye aliwaambia kati yeye kufufuka akawapa na ujumbe mwingine. 22.
22, naye akiisha kusema hayo,
Akisha kuambia hayo yote kwamba amani sasa ikae kwenu,
akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Akawavuvia akawaambia, akawavuvia akasema kwamba pokeeni nini?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Ndani ya Biblia, sikiliza. Ndani ya Biblia kuna zile zinaitwa andiko ngumu, ma verset difficile. Lakini nibahatika hapo Mungu alinisaidia nilipata kitabu kimoja cha Biblia nzima ambayo ndani yake ma verset biblique ilikuwa ngumu, très difficile, yanaandaliwa. Nilipochunguza hii mstari nilikwenda kuangalia nikaukuta humo ndani. Hapa wanafunzi bado kujaza na Roho Mtakatifu. Yesu anafufuka. Yeye kufufuka akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Siku moja nikakuta mtu mwalimu mwingine anasema hapo hapo mpaka wakaanza kujaza na Roho, wakajaza na Roho. Kweli. Kabla ya Pentekoste haijafika wanafunzi wale alanga mwalimu, mule mwalimu. Pentekoste tena ule na wanafunzi wale neno ile chop sana bargara. Lakini hapo Yesu anawaambia kwamba pokeeni nini? Roho Mtakatifu. Ni maandiko magumu. Hii ni moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni yale miongoni mwa yale ma verset difficile dans la Bible.
Amen.
Mpaka hii pokeeni Roho Mtakatifu ilikuwa ni alama ambayo Bwana Yesu anakwenda kuambia, kuandaa kwamba huko mbeleni huko mtakwenda kupata kitu ambacho kitawatia nini? Nguvu. Na siku ya Roho Mtakatifu aliposhuka akasema kwamba mtapokea nguvu. Nguvu hizo za Roho Mtakatifu ndio zitakufanya wewe uwe na amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, huyu Roho asipotokota ndani ya maisha yako, uko licha sio sijasema kutokota kwamba mpaka unanena sana baraka. Sijakwambia. Roho Mtakatifu akishuka ndani yako atazalisha tunda la Roho. Na ndio lenyewe itakwenda kuleta na amani inaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu Kristo wakati ule alipofufuka aliona kwamba wanafunzi kanisa lake ambalo amekwenda anaenda kulizaa.
Amen.
Najua kanisa siku ya mkutano wa Pentekoste huko mbele, si huko mbele?
Ndio.
Baada hapo kanisa lilizaliwa siku ya Pasaka. Pale damu na maji wakamchoma mbavu. Hebu niseme kama mwalimu. Wewe ni wa mama. Karibu siwiki uvuta wewe. Sisi walimu tunasemaga tu. Mtoto akitaka kuja, unataka kuzaa mtoto, maji.
Yanaanza kutoka. Na baadaye nini? Damu. Hiyo mwana hapa hivi. Amechangiwa.
Amen.
Siku hiyo Yesu alipochomwa mkuki pale Golgotha, ndipo kanisa likazaliwa. Sasa likazinduliwa siku ya Pentekoste. Mtoto anaweza kazaliwe, wale wakunga wale wana mambo mengi. Mtoto anaweza kazaliwe mle ndani ya chumba huko wangali, tuseme, sijasema wakunga watu wa nani wa hospitali, watu wa asili. Unao mama wakunga. Siku moja mtoto wangu sijui ni nani yule ambaye alipozaliwa, nilikuwa sehemu fulani, wakati niko nje tu nasikia niko nasikia mpaka wakati kuniambia huku mambo haijanogea. Na mimi hapo nikasema Mungu wangu, Mungu wangu, una nini? Maana nikasema Yesu niko hapa, mtoto atakuja tu. Baada ya saa 3 akaniambia, "Hey, ule kwa kaka mke wa kaka yako akaleta na vili viunga. Hey, akani ni fua ofu ile wosu ofu ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto amezaliwa.
Amen.
Mtoto walikamilisha, mtoto amezaliwa wakati mtoto alipoanza pavuta mwana. Aba achana. Beno wakunga munaye usaula ule mwana wa buto na tena muna ula munocha msababu ucha msababu nume kwa buto. Baada kusema hivyo. Siku ya Pasaka mtoto alizaliwa. Angali kabubu, wale wanesi huwa wanafanya mambo mengi, wanaweza kumpigipige tumakofi humu kwa vitu huyu mtoto aliye tu. Amen.
Amen.
Na mtoto alipolia siku ya Pentekoste, moja kwa moja wakapokea nguvu. Amen.
Amen.
Yesu akasema, pokeeni Roho Mtakatifu, muwe na amani na watu wote, amani watawale ninyi wa kanisa, na muwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Maana hizo ndio zinatufaa tusimame imara katika Yesu.
Amen.
Bila nguvu, Paulo akasema kwamba ninaweza katika nani?
Yeye anitiaye nguvu.
Na ni nguvu gani hiyo ambayo inanitia nguvu?
Nguvu za Roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu za Roho Mtakatifu zikiwa ndani yako, utakuwa mtu wa furaha, utakuwa mtu wa upendo, utakuwa mtu wa amani. Ule ujumbe wote ile sehemu ya watu jana, watu wa jana, wa jana, wa jana. Kabila wenyewe walikuwa hapo jana, fanya hivi. Na wale wengine ambao hatukuwa hapo jana, semina kali ya muda mfupi tu kwa kiasi sijui kilikuwa dakika kama 20, semina kali. Humo humo utakuwa mtu wa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, sipendi kuwachosha sana. Na mambo haya tukiyachunguza sana kama vile kufundisha, kama kufundisha, kuna kuhubiri na kufundisha. Katika mafundisho ningekuwa na mambo mengi, kila kitu tunaenda tunachimba huko na huko huko na huko, lakini hatuna muda. Makanisa yetu na ibada zetu hazina muda. Na hapo kwenye tuko vibarua vinasumbua sana. Na pokea watu wengine wananiambia, "Hey, mwalimu ndio ano mrefu ndio hata kwa vile kitu tunaweza kufungua." Si mambo yako hapa yalienda wapi? Mchungaji, si yako hapa?
Ndio.
Yeah. Tuna walimu hapa wazuri sana. Wazuri hapa nawajua. Lakini kwa siku ya leo nina ujumbe huu ambao nimekutolea ambao Roho Mtakatifu ametaka tuongee siku ya leo. Siku Yesu alipofufuka, siku ya ushindi, siku ambayo imefanya kanisa la Kristo duniani kuwa tofauti na makanisa mengine. Wengine wote wakina Muhammad walikufa wako kaburini. Wakina Baula walikufa wako kaburini. Kitendo wanasema kitendo cha ufufuo ni doctrine ambayo ina oprime madoktrine yote. Ukristo wetu tusingekuwa, ndio maana hata Paulo akasema kwamba kama Yesu asingalifufuka, katika Wakorintho wa kwanza 15 pale, kama Yesu asingalifufuka hata kuhubiri kwetu na injili yetu ingefanya nini? Haingekuwa na maana.
Kwa bure.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kitendo Yesu alipokifanya cha kufufuka ndicho kinatupatia ushindi. Na ndio maana kinatupatia nguvu za kushinda hata majaribu yote yanayokuja. Lakini mwanaume alipofufuka akaachia kanisa ujumbe. Tuwe kanisa lenye kuwa na amani. Tafuta amani na Mungu, tengeneza maisha yako. Ni kipi kinakutenganisha na Mungu? Ni dhambi ya aina gani? Kuna wengine wanafikiria kwamba nilitenda hiyo dhambi, Mungu hawezi kunisamehe. Mungu yuko pale tayari anasubiria. Tukiziungama dhambi zetu, yeye Mungu anasema ni nani? Ni mwaminifu tena wa nini?
Wa haki anaondoa dhambi zote. Hebu jichunguze katika maisha yako, ni kipi kati yako na ndugu zako, ni kipi kinakusumbua? Kati yako wewe mwenyewe unasumbuliwa na nini? Tafuta amani, na utakapotafuta hiyo amani, nguvu za Roho Mtakatifu zitakujaza na utakuwa Mkristo wa kweli, na Mungu atubariki. Amen.
Amina.